Na mtazamaji, makinika hadi tamati. Usiku wa leo nashirikiana na mwenzangu katika lugha ya ishara Gladys Udur, nami ni Mangicho Mola. Tunaanza na taarifa ambapo watu 13 wanauguza majeraha mabaya katika hospitali kuu ya Narok kufuatia mapigano ya ulipizaji kisasi yanayoendelea baina ya jamii mbili zinazoishi katika eneo la Ngoben, Narok Kusini.
Na hiyo vita ilianzia upande ya Ngoben, ikaanza wakipiga mayowe. Sasa ikaanza kuendelea kuelekea upande ya chini, sasa inaelekea upande ya Sogo.
Mapigano hayo yaliyoanza hapo jana yameibua hofu miongoni mwa wanakijiji wa Ngobeni, huku baadhi ya watu wakiripotiwa kupoteza maisha.
And we are very painful. We are very painful of this na hatufurahi hata kabisa.
Na vita bado inaendelea, hakuna kitu sahii umesimama kutoka saizi, watu wanapigana na tunasikia watu kama watu iko na watu wako na bunduki huko, saa hii inaendelea saizi.
Taharuki ilianza kutanda katika eneo hili la Ngoben baada ya mchungaji wa mifugo kutoka jamii ya Masai kuuawa na mifugo wake kuibwa.
Tunataka tu tuletewe, aseme ni huyu, tuone ikiwa mkononi ya serikali, sio kuchoma, sio kuua, sio kupika. Tuone akisimama kwa kotini kuteta haki, tupate haki yetu ya mtu yetu amekufa.
Na hii watu wanaambia watu, kwa nini nyinyi hamtaki muame mwende Bomet? Nyinyi mnakaa kila siku imehamishwa nyinyi kwa Mau, nyinyi mnaenda kukaa kwa kambi kufanya nini? Anaanza hiyo maneno. Hiyo ni nini hiyo sasa?
Madaktari katika hospitali hii kuu ya Narok walikuwa na shughuli nyingi ya kuondoa mishale iliyokwama kwenye vichwa, mgongo na katika magoti ya manusura. Patrick Leti aliyepigwa mshale kwenye mguu anasema hali kwa sasa haistahimiliki katika eneo la Ngobeni, akiongeza kusema Wamorani kadhaa wanaouguza majeraha mabaya ya mikuki.
Lakini watu wanaumia sana. Kuna watu wenye wameshajeruhiwa na ni watu wengi. So tulikuwa tunaomba serikali watusaidie.
Nerioka Sadera alisema waliwaleta manusura 13 hospitalini mnamo usiku wa jana na hii leo wamewaleta wengine 7.
Yuko watu tangu jana hajatolewa mchale bado mpaka saizi, na watu wanazidi kuletwa, watu bado vita iko, na tulikuwa tunataka serikali ya kaunti ashughulikie, ikwe hospitali yanashughulikia wa watu. Ndio tumekuja saizi, tulikuwa tumeona hakuna mtu anashughulikiwa saa hii.
Abdi Said aliye mwenyeji katika kijiji cha Ololunga anasema hali kwa sasa ni mbaya na bado wanausalama hawajashughulikia tatizo hilo.
Tunaona kama situation is getting out of hand. Although serikali walikuwa huko jana, lakini ni kama wameshindwa nguvu. Na hii vita ilianza tangu juzi. An innocent man, a peasant farmer was killed. Mali zake haijapatikana mpaka saa hizi, na wale ambao wameua hatujawapata. Hiyo ndio imesababisha hii vita yote unasikia saa hizi. Watu wanaumia na wanaletwa hapa, wanalala siku mbili, ati hakuna daktari wa kumshughulikia. Kwa hivyo tungeomba county government ituongezee madaktari na ituwekee emergency, special emergency ya wale watu wako kwa vita, juu bado wataletwa wengi sana, and we are very painful.
Amekitaka kikosi cha usalama kufanya hima kuhakikisha amani imerejeshwa katika eneo hili.
Hatufurahi hata kabisa, because the Maasai community has been peaceful to all its neighbors. Hakuna siku wameenda imesemekana Wamasai wameenda mahali pengine. Tuko na Wasomali, tuko na Wamasai, tuko na Wakikuyu na hao Wakalenjin, na tumekuwa tukikaa na hao kwa hiyo miaka yote amani, lakini kuna shida saa hizi. Kwa hivyo tungeomba serikali ichukue hatua, waziri wa afya wa Narok achukue hatua, serikali iingilie na hii watu washughulikie vile inawezekana.
Taharuki hii imeendelea kutanda hapa Ngoben. Hii ni licha ya naibu kamishna wa kaunti ya Narok Ronald Mwiwawi kufika hapa jana kujaribu kuwatuliza wenyeji na kuwataka wananchi kutochukua sheria mikononi mwao.
Vile sisi tutakuwa tunatumia lugha fulani hapa, wale ndugu zetu watakuwa wanatumia lugha fulani pale, itatugonganisha. Na hiyo lugha ndo tunataka tubadilishe. Ile lugha inaongewa hapa ibadilike ikuwe lugha mzuri. Twende tuongeleshe wale wengine ile lugha wanatumia pia, wabadilishe ile lugha wanaongea, waongee lugha ya amani, waongee lugha ya uwiano.
Miale ya moto ilitanda kwenye kijiji hiki hapo jana kufuatia mapigano hayo, ambapo nyumba kadhaa ziliteketezwa moto ikiwemo ghala la mahindi na mashamba ambayo mahindi yake yalikuwa tayari kuvunwa. Kufuatia mapigano hayo kuibuka baina ya jamii mbili za wafugaji ila Kipsigis na Masai zinazoishi kwenye eneo hili, maafisa GSU tayari wamefika hapa kudhibiti hali. Enaeli Luseno, MBC Wikendi.